Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Loiwat katika mpaka wa kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet baada ya watu wanane kuuawa wakiwemo wanafunzi wawili baada ya wezi wa mifugo kuvamia wafugaji eneo hilo.
Na watu wengine wanane pia wamejeruhiwa wakati wa shambulizi hilo ambalo limezua utata kuhusu hali ya utovu wa usalama katika maeneo hayo.
Maafisa wa usalama wameshika doria katika eneo hilo kuzuia visa vya kulipiza kisasi kufuatia tukio hilo, kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Eneo la Loiwat Tiaty, kaunti ya Baringo, wakazi hapa wanaomboleza vifo vya watu wanne wakiwemo wanafunzi wawili wa shule ya msingi waliouawa na wavamizi Jumamosi alasiri walipokuwa wakichota maji. Kulingana na wakazi, tukio lilitokea baada ya wafugaji kutoka Loiwat kuelekea mpaka wa kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet, umbali wa kilomita 2, ambapo walivamiwa na wezi wa mifugo.
Hiyo vita ilianza kitu kama saa 7:30 tukasikia. Na unajua jana ilikuwa siku ya soko ya Jebelion. Tuwakimbia huko. Tuwakuta watu wanne wamekufa na moja ni injured. Sasa tukapata ng'ombe yote imechukuliwa.
Kisha wakafululiza moja kwa moja hadi katika upande wa pili ambako walikuta miili minne ya watu wanaodaiwa kuwa wavamizi. Kupatikana kwa miili hiyo ikifikisha idadi ya waliofariki kufikia watu 8 na mifugo 1000 wakiibiwa.
Kufuata ng'ombe, tukafuata ng'ombe mpaka hapo juu kidogo. Wenye walikuwa mbele ng'ombe wakasema ng'ombe imepita hata kwa kambi nyingine ya askari hapo, ya sijui ya jeshi ama ya nini Mogila hapo.
Watoto wengi waliuliwa wadogo wadogo wenye walikuwa wanaenda kuchunga ng'ombe huko, sababu wanaendea hiyo maji. Sasa kwa huku tena hakuna nyasi. Ile nyasi tunatumia ni ile kwa upande wa Kerio Valley huko.
Wanafunzi wako kwenda shule na hata wazee sasa hakuna penye wanakaa, na hata sisi wengine kama youth tumepata tension kutaka hatutembei, hata bodaboda sasa hawatembei, so tuko na sisi tension kubwa kwa hii area.
Mratibu wa bonde la Ufa Mohamed Maalim amesema kuwa maafisa wa usalama wameshika doria katika eneo hilo kuzuia mashambulizi zaidi na kusema kuwa kuna mipango bora ya kuwahakikishia wakazi usalama.
Tumekubaliana na county commissioners wa Elgeyo Marakwet na Baringo waende wafanye mkutano pamoja ambaye wamepanga wiki hii. Kuanzia Jumatano watakuwa wamekutana huko sehemu za Kolowa kama kamati ya usalama kutoka hizo kaunti mbili wajadiliane pamoja na washikadau wengine. Lakini mpaka wakati huo tumesema hakuna yule ataweza kufikisha ng'ombe kwa mwingine.
Maalim ameongeza kuwa watu 8 waliojeruhiwa wakiwemo 7 kutoka upande wa waliotekeleza uvamizi watahojiwa na polisi ili kusaidia katika uchunguzi.
Kwa hivyo ile vita ya jana ni kwamba tu serikali tujaribu mambo ya amani.
Kwingineko katika eneo la Baringo Kusini, afisa wa polisi anauguza majeraha baada ya kupigwa risasi na wezi wa mifugo waliovamia kambi ya Nosukuro. Afisa huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja jijini Nakuru. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.